Ni usiku ya Ijumaa tarehe 25 Machi 2022. Karibu mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Taarifa unayokwenda kuisikia hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya Yanga kutaka kumsajili kiungo ndani ya klabu ya Simba Rally Bwalya. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Katika kipindi ambacho huenda kikawa ni cha utofauti zaidi, ni usajili ambao utafuata, yani kuelekea msimu ujao. Huenda ikawa ni rekodi kubwa, yani tukaona mabadilishano upande wa wachezaji. Kwa hivyo sasa, klabu ya Simba kuna wachezaji ambao wanawahitaji pale Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto ni moja ya mchezaji ambaye anahitajika zaidi na klabu ya Simba, ambapo kama Yanga hawatoweza kumwongeza mkataba basi atasepa zake, kwani tayari viongozi wa Simba wameanza kuzungumza naye pia kwa ajili ya kumhitaji. Lakini pia Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawindwa pale, yani wanaomaliza mikataba. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba baada ya mkataba wa Rally Bwalya kumalizika msimu huu, hawatoweza kumwongeza mkataba, hivyo wataachana naye kutokana na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni ambao wanahitajika ndani ya klabu ya Simba. Lakini upande wa pili, uongozi wa klabu ya Yanga umethibitisha taarifa za kuzungumza na mchezaji huyo ili aweze kusaini mkataba na kuitumikia klabu hiyo, kwani wanaamini Bwalya ni mchezaji mzuri na atawasaidia zaidi kwa msimu ujao. Licha ya takwimu kuwa sio nzuri kwa upande wa Rally Bwalya, wao Yanga wanasema wanamfananisha na viungo kama Toni Kroos na Luka Modric. Viungo hawa hawana takwimu nzuri, yani magoli, asisti, lakini wakiwa uwanjani wanakuwa na msaada mkubwa. Hivyo Yanga wanaamini kumsajili Rally Bwalya ambaye tayari ni mzoefu wa ligi ndani ya Tanzania kutawasaidia zaidi. Rafiki wa karibu wa Engineer Hersi Said ambaye hakutaka jina lake liweke wazi alisema Bwalya alikutana na Hersi siku ya Jumamosi kisiri zaidi kwa ajili ya mazungumzo. Yaani mazungumzo hayo yalikuwa ya asiongeze mkataba ndani ya klabu ya Simba. Kama una kumbukumbu vizuri, Yanga walimuhitaji kabla Rally Bwalya kabla ya kujiunga na Simba. Hivyo sasa hivi tayari mkataba ameshamaliza, hivyo tayari Yanga nao wanamuhitaji. Kwa hiyo ni masuala ambayo yanahitaji muda zaidi, ni masuala ambayo wengi pia yanawashangaza namna ambavyo wachezaji watabadilika badilika kutoka huku na kuelekea huku. Jina langu naitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.